Wa karibu.
Yeah. Ya jana ilikuwa ni birthday yake. Mastaa wengi sana wamempost, lakini pia Gigy Money hatujamuona amempost Diamond.
Nimempost Insta story kwa sababu nilikuwa ninabidi nitengeneze attention na awareness ya hiki kitu, sikuweza kumpandisha.
Wamempost. Wamempost.
Nimelipwa peji yangu mimi, kila post inalipiwa. Diamond mwenyewe mimi kama nina kumbukumbu hajawahi kuniwish birthday kakaangu. Usifanye vitu mtu tukaanza kumuona kama yani kwamba kuna kosa kutokumwish Diamond birthday. Am I Sandra? Yani mimi ni rafiki yangu, ni bosi wangu, umeelewa? Na nimemwish mimi story and I'm sure ameona. Kwanza anawishiwa na dunia nzima. Mi nani hata nisipomuishi nampunguzia nini? Mtu ana hela, hata usipomuishi ukikaa kimya aoni pia. Yuko busy kaanza kucelebrate tangu jana yake, kaamka ana celebrate birthday yake, nyewe mnahangaika happy birthday big, tuko busy tunatafuta ugali. Haoni kaka. Niko busy na awareness yangu, ndugu yangu, mwanangu anadaiwa ada, nataka akasome shule aongee Kiingereza tupu. Okay.
Gigi, tumalizie na Vanessa Mdee.
Tape bandage. Ooh, yeah.
Yeah, tumalizie na Vanessa Mdee. Ulipata nafasi ya kuongea naye kupitia video call nadhani kwa Insta Live, eh?
Hey, I'm lucky, I'm lucky.
Yeah, of course ulielezea hisia zako baada ya kuwasiliana na Rotimi pia.
Wabongo mnanyanyasa kusupua yangu.
Tupe feedback kidogo.
Ah. Eh?
Tupe feedback kidogo ya Vanessa na Rotimi. Pia nikuelezea.
Mimi nitaongea feedback gani? Mimi ni I feel so happy kwa sababu mtu kama Vanessa pia amepitia kunyanyasika kuhusu mtoto, and Mungu anapoonyesha miujiza inabidi tumwache aitwe Mungu, kwa sababu mpaka kaka kaandika nyimbo, mimi nani nisitoe comment kitu pambe. Hujasikia?
Nimesikia.
Sitaki nyie, mimi mnanigombanisha. Mimi baadaye hapa napigiwa simu, mimi sitaki, na sipendi interview aka. Bwana pambe, wewe vitu mwaka mmoja vimejibu.
Usha saini hapo.
Watu wamekaa miaka 6. Tulia. Oh. Niache bana.
Tegemee mdogo wake Myra Gigi.
Of course, of course. Mimi mwanamke lazima nizae. Mimi nimezaliwa na kwetu siko peke yangu. So muda maalum, muda wa Mungu ni muda sahihi. Tunasemaga hivyo, yeah?
Sawa, kuna watu wengi najua mko mnajiuliza tape bandage na nini.
Mimi sina baya, naweza hata nikawaonyesha, sema watashtuka. Hii hapa. Mtashtuka sana. Then nikajikuta mimi na mkabasata, maana vitu kama hivi vidogo vidogo vya kuprove. By the way, siwezi kuvunja sheria. Hii ni tape bandage. Hii ni kama wanahitaji ile mtu akiumia ile plaster.
Plaster.
Plasta.
Material yake ya vile kwamba haingii maji, hainini haraka haraka, lakini hii ni special for boobs. Yaani kama hapa mnavyoona kakaangu, mimi nina ndala zangu za kuendea chooni nzuri tu, ila nimezipiga hapa. Yaani unaichukua, unabandika, ukibandika mchongo unaupandisha, unaupandisha, unaugandisha, alafu ukiugandisha unarudia. Si naonyeshe, kwani tuonyeshe, unataka kunifungia, mimi nikifungiwa unafaidika nini wewe? Mbona nifanyie hivyo, waandishi hamna huruma? We kaka nionyeshe. Wewe. Aka ndo hii, aka.
Sawa.
Hiyo unaweza ukaivaa bila ile.
Yes, yani hii ukivaa nguo ambayo kuna nguo ambazo zinaitwa strap dress, strap dress hazitaki kuonyesha huko nyuma, mambo ya Kiingereza, wazungu bado wanazungumzia viduara. Kuna nguo tu zile za kukata, za wazi, kuna magauni yako very fashion. Na tumeumbwa wanawake kumbele tuna vifua. Kwa hiyo huwezi kusema eti sivai hiyo gauni bwana mimi mpaka si a a. Chongo, yani video unabandika hapa. Nikifika hapa nyuma navaa gauni mbele, wewe hujui. Naweza kusema sijanyonyesha, bado na miaka miwili, yani mi mtoto, nasikia joto.
Au umevaa brazia.
Labda tumeona wasanii mbalimbali kwenye Met Gala ya Marekani, unakuta mtu kavaa nguo.
Nilichokigundua mimi, unajua naangalia hata wanawake wanaofanya surgery, kuna kitu nimekiona. Learn from others. They lose their self-confidence. Honestly, this is the shit I'm telling them straight. Wamejipoteza, yani wao wenyewe tu kuna muda hawapo. Yani kuna muda mtu ameona kabisa anatamani kutoka, lakini hataki tu macho mengi. Yani kuna muda tu mpaka mwingine mpaka aba alewe sana ndo apate confidence upya. Mpaka asifiwe, watu wamwambie mbona uko sawa? Alafu watu wengine wanakuambia uko sawa, wanafiki ndio waambie uko sawa wapi? Uko sawa wapi? Kuliko mtu atakwambia wewe leo kumbuka sio ambaye bibi kibox pambe au kesho na kivua utanijua kama unavyonijua. So this mentality watu waifikirie, kama unafanya kitu kwa kuiga. Hapa kwanza Zanzibar tu pale tuna kisiwa, lakini kule unaweza kuungua, najua sajali yako ikawa moto kama unaipika, nakwambia ukweli. Unaona hiki kibox tu kuna muda hali inakuwa sentimente. Mwanamke muda mwingine umbo tu dogo, kujisafisha kazi, surgery utaweza kwanza ufeel hata ngozi tayari umeweka silicone mwilini.
Hata ukiwa kama umechanika, hujui mtu atakikufinya, utambui upo tu, yani tunaishi na wewe ndio umeshaamua. Ah, bana nyewe mimi navaa kibox. Mimi mtajua wenyewe.
Labda kwa kukazia, sorry, labda kwa kukazia tu hapo hapo, nafikiri mnawajua ambao wamefanya surgery. Wengi wao mchana hawatoki, wanahangaika kutoka usiku.
Utoboe uende wapi?
Kwa hiyo.
Pia surgery nimesoma, mimi nasomaga na madhara, naharibu ngozi. Mimi siwezi kupaka hata mafuta, ni mzito. Yaani my dear, taribika nitazeeka nitakuwa do. Oh. Hapa mtu aniangalia.
Wagi, kuna swali hapa kidogo. Tunafahamu wewe ni kioo cha jamii na obviously unapata mkataba au endorsement kutokana na vitu ambavyo unavipendelea. So kutokana na aina ya endorsement ambayo unazitaka unazipata, tuonyeshe ni namna gani unavyo support nini kigodoro kama unavyosema wewe.
Nikuonyeshe namna gani?
Ngoja kwanza nimalize. Wewe ni kioo cha jamii, vijana wengi wanakufuatilia, wasichana pia ambao pia ni wanadunia.
Ni kweli.
Hebu waambie, wape faida. Kwa nini wavae kigodoro na naona una support sana? Labda kina faida gani? Ili mtu ambaye anaangalia anaona
Faida ni kwamba si kama mtu ajijui mimi sina shape, ila ni mtu ndo anamnyanyasa. Niamini mimi. Mimi najijua nimezaliwa sina kalio. Lakini najua nikipita pale Bwana Musa na Saidi watasema huyu unaye tikisiki, mtu mwenyewe umejiona mwembamba wa leli. So bora my dear, hiyo stigma mara mbili niseme pembeni. Kumbuka kama kibox. Lakini mimi kwenye macho yako nimetaradadi bibi, nimewaka, nimependeza. Kajala na mimi tukipita wote ni mashuga mami. Yaani tuko sawa. Yaani kuna hali mimi nakutana na watu ambao wana shape bro. Mimi star unajua eh. Ila sina kalio kubwa. That is difference. Sasa kwa nini nikahangaike hela pia yenyewe ndo kwanza, yaani hela unaipata kwa kuvaa kibox, don't you? Nimekaa na kalio mimi miaka mingapi? Nikakonda, nikanenepa tena, nikakonda. Hamna hela. Nikaanza kuvaa kibox, si unaona hata Nachari amenistiri. So faida ya kibox kwa anayetaka kuanza kuvaa, akikutii stress. Yaani kwanza mtu sana sana akijua akakusaidia kukupunguzia mzigo wa kushikashika klabu nguo yako ikapanda panda.